Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti kubwa anayotoa kwenye michezo na hususani mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni AFCON ambayo sisi tumeenda vizuri, kwa sababu ni AFCON ambayo tutamaliza hatuna deni. Tunashukuru mama, lakini pia tunamshukuru na waziri ambaye amepewa dhamana kwa kuweza kumshauri mama kuhusu masuala hayo. Lakini pia nishukuru waziri kwa kuteua kamati yake, ingawa ilipata changamoto nyingi, watu walizungumza, lakini alifanya jambo ambalo na Mwenyezi Mungu amempa baraka zake kwa kuwaingiza watu ambao wamekuwa wa msaada. Mfano huyu tulionaye hapa ndugu yetu Mwijaku, ambaye kwa kupitia kampuni yake ambayo anaiwakilisha ya Tecno kuweza kutupa viatu hivi. Mimi niwapongeze Tecno na Mwijaku, niwaambie kwamba wameileta hii zawadi au hivi viatu katika kipindi ambacho hasa tunahitaji. Kesho tunacheza kule Zambia under 17. Tumeanza kampeni ya kwenda kwenye kombe la dunia, na tukishinda mechi ya kesho na nyingine baada ya wiki moja hapa Dar es Salaam, tutakuwa tuwe nafasi nzuri, tutacheza na mshindi kati ya Uganda na Cameroon. Naweza kukutana na Cameroon na 17 mechi ya mwisho kama kipindi kile, lakini mimi najiamini kwamba tuna timu nzuri na tutakwenda tena kombe la dunia. Na msaada huu tulioupata ni msaada mkubwa sana. Wale pia ni vijana under 17. Lakini Jumapili Tanga kule, wale vijana ambao yule kocha ambaye Arsene Wenger alituahidi, ambaye amekuja ana zaidi ya mwezi hapa Tanzania, amekwenda alikuwa kwenye mashindano yale ya vijana ya Mwanza kule na Arusha, kuna vijana ni zaidi ya 50 wanaingia kambini kesho Tanga. Kwa hiyo wale vijana watakaokuwa Tanga ni vijana ambao wamechaguliwa kutoka nchi nzima, wale ambao ni bora, wana uwezo. Kwa hiyo pale tutapata bora zaidi. Kwa hiyo hivi viatu tutapeleka kule na vingine tutawapa hawa watoto wa kike Serengeti Girls. Lakini pia mwaka huu tuna qualifier za under age kwa maana ya under 17 AFCON na under 20 AFCON ambazo tutazicheza mwaka huu. Sisi kama Tanzania tutaomba mojawapo tuwe host kwenye zile qualifier. Lakini pia kwa taarifa ni kwamba FIFA wamerekebisha, kila baada ya miaka 2 tulikuwa tunacheza ile AFCON ya under 17. Sasa hivi itachezwa kila mwaka kwa sababu wanasema hapana, hao under 17 kila mwaka wao. Kwa hiyo watacheza AFCON na kombe la dunia kila mwaka. Kwa hiyo hii zawadi ya viatu au msaada wa viatu umekuja katika kipindi ambacho mwafaka. Mimi niko kwenye AFCON kule, kwenye kamati ya AFCON, mimi ni mjumbe kule kwa nafasi yangu kama rais wa zoni hii, na Tecno mimi pia wamenipa, ninayo
Kapteni. Mimi leo nakabidhi wale.
ninayo, ingawa nimenyang'anywa, nimeingia nyumbani tu imechukuliwa.
Ya nani? Tutakuletea nyingine, Mheshimiwa Rais.
Sawa. Kwa hiyo tutashukuru, lakini Tecno wapelekeni salama, milango iko wazi. Lakini pia naelekeza kuanzia leo kwenye vituo vyetu vya Kigamboni na Tanga, Tecno tuleteni mabango, tutayaweka pale kwa upande wa watu wa tutaweka pale ili muonekane na nyinyi, kwa sababu mmeleta kwa vijana au vijana wanafanya mazoezi, basi na nyinyi mtakuwepo pale. Niwashukuru, pelekeni salamu kwamba sisi tumeshukuru na zaidi ya kushukuru, hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema ni kuwashukuru na kuwaombea kwamba kwenye biashara yao mambo yao yanyooke, kama walivyosema kwamba kila simu ikiuzwa tutapata viatu.
Sisi tutaombea na tutawaambia wadhamini wetu waweze kununua hizi simu. Kuna hizo simu nyingine basi ni majina, lakini kama hazitusaidii tutaangalia angalau tuangalie kwanza ni pia za kisasa sasa, alafu ziko unit tofauti na hizi nyingine. Hizi nyingine zote zina macho matatu, zina jicho moja kubwa la duara ambalo wenyewe wamelitengeneza hivi. Mimi nikushukuru, lakini nikupongeze, lakini pia nikutakie mafanikio mema. Mwenyezi Mungu akuongoze kwa jitihada zako. Nilikuona kule ingawa watu hawakutaka nini, kwanza pia na zile kampuni zilizowaleta kule pia tupelekee salamu. Tunashukuru Silent Ocean kwa kuweza kuwaleta, na tunaomba ikiwezekana wakati mwingine waweze kuleta zaidi.
Silent Ocean Sifa Bahari.
Leo jioni kutakuwa na draw ya AFCON 2025 ambazo qualification tunafanya hii tunaocheza sasa hivi ni 2023, lakini kutokana na ile impact ya COVID ilisogezwa. Kwa hiyo tunaanza ambao fainali zake zinafanyikia Morocco. Tunataka tuwepo Morocco, na ninawaahidi kwamba sisi tutapambana, tutazungumza na vijana wetu, zile changamoto ambazo zipo tutaziweka sawa, tutazungumza na waziri wetu kwa ni binadamu. Sasa binadamu sisi tuna stage mbalimbali. Hata sisi TFF mwanzoni huko nilipokuwepo kwenye, sijafika kwenye uongozi wa juu, tulikuwa sisi tunachagua mwaka tushirikia under 17, mwaka tushirikia under 20. Mimi nilikuwa napinga, lakini tukitoka pale na nyamaza, kwa sababu tayari nimezidiwa nguvu. Leo niko hapa, huwezi kusema unaingiza nguvu kwenye timu moja. Kesho kesho kutwa ile game la katikati nani atalizika? Kwa hiyo lazima tuanze, tuna under 15, tutakwenda under 16, under 17, under 20, hivyo hivyo mpaka under 23 ambayo tayari ni timu B ya timu kubwa, tunakwenda kwenye timu kubwa. Otherwise hao wengine watakapoondoka kutakuwa na gap ile katikati hapo, kwa hiyo hatutafikia malengo. Kwa hiyo hilo ni mipango yetu sisi TFF kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa ngazi. Hao wachezaji akitoka hapa anaenda, akitoka hapa anaenda. Na Tecno kaleta yeye kwa vijana. Anasema analeta viatu leo 300, ataleta 700 vingine. Sasa hiyo timu moja watavaa na mikono huku kwenye viatu. Kuna vijana wengi na baadaye wao wameleta kwa vijana, sisi tutaendelea kwa vijana baadaye kwenye mikoa kule tunapocheza ligi za vijana tutakwenda kusapoti. Sasa hivi tunaanza na hao ambao tunakusanya pamoja, na nasema imekuja kipindi mwafaka. Jumapili kuna vijana zaidi ya 50 wanaingia Tanga pale, au vijana watapendeza chini kwa ajili ya kazi ya bwana mzee kumshawishi Tecno kuleta. Sisi tunaamini kwamba hauwezi kufanya kitu peke yako bila kukusanya. Hata sisi hapa TFF napokutana, kila mmoja ana mawazo yake, ana uwezo wake, ana kipaji chake. Kitu kikubwa tumekaa kama familia ni kuvumiliana. Naweza nikawa nawakera kwa jambo fulani, lakini mimi nina sehemu yangu kubwa ambayo inasababisha tufanye vizuri, na ndio maana mimi Mwijaku huyu sio kwamba tumekaa naye leo, Mwijaku akiniona kule anakuja tunasalimiana, na nimemheshimu, sijasema Mwijaku hapigi kelele, ni kazi yake. Mwenyezi Mungu ndo kamjalia. Ile analolifanya analifanya ili aweze kuleta hamasa, kuhakikisha kwamba anafanya yale ambayo yanatakiwa, na ndio maana makampuni yanamchukua. Bila Mwijaku huwezi kuja kupata kufikia malengo yako, wateja wanakuja, lakini katuletea kwenye mpira. Ndio maana nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa Waziri Maonda kumleta na wenzake wote walioko hapa. Kwa hiyo lazima tuende kwa ngazi, tusipoenda kwa ngazi hatutaweza kufanikiwa. Tutakuja na gemu katikati hapo, kitu inaweza kuchukua ubingwa, kukaa miaka 10 hajachukua ubingwa, kumbe mmemesi mahali.
Habari zenu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Cleophas Njovu, ni meneja mahusiano kutoka Tecno. Tuna furaha kuja kufanya mwendelezo wa kampeni yetu hii ya Boost Kipaji.
Tukishirikiana na balozi wetu hapa Mwijaku. Pia nahisi yote ameshayaongea Mwijaku. Zaidi ya yote tumekuja kusupport vijana mbalimbali wenye uhitaji pia wenye vipaji, na vile vile tumetambua mchango wa TFF chini ya Rais Lawrence. Vile vile tumetambua jitihada za serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu. Nadhani yote ameshaongea Mwijaku. Mimi ninachoweza kukiongeza zaidi ya yote ni niwakumbusha Watanzania kwamba utakaponunua simu hii ya Spark 20 Pro Plus utaweza kuchangia kampeni hii ya Boost Kipaji kwa namna moja au nyingine. Kuna asilimia ambazo wewe Mtanzania kwa kununua simu hii unachangia kampeni hii yayo.